Msimamo wake kuhusu ubinafsishaji wa mashirika 11 ya serikali na mashirika zaidi ya 300 ya umma, akisema kwamba hatua hii italeta mabadiliko yanayohitajika nchini. Kwa mujibu wa rais, pendekezo la ubinafsishaji lilitolewa miaka 10 iliyopita. Sheila Chelangat anatuarifu mengi zaidi.
Mpango wa ubinafsishaji wa baadhi ya mashirika za umma uliibua hisia tofauti. Hii leo serikali imetetea mpango huu ikitaja kuwa itarahisisha mzigo wa gharama ya maisha unaoshuhudiwa nchini.
Government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Two distinct things. What would be wrong if part of the diaspora fund was to become a fund that invests, the Kenyan diaspora fund becomes part of the partnership in actually commercializing the KICC operations, but it is also an investment that benefits you.
Rais William Ruto akisisitiza kuwa ni maamuzi magumu ambayo ni lazima yafanywe ili kubadilisha mkondo ambao nchi hii imechukua.
Going to move this country in the right direction. We will make the difficult decisions. We will make the smart decisions because we owe no less to the people we told that this was going to happen.
Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu kutoa maagizo ya kusitisha mpango wa serikali ya kubinafsisha mashirika haya 11.
Take it from me, 10 years from today, people will come to Kenya and they will not recognize. We will have transformed this country in a very fundamental way.
Kulingana na Benki Kuu ya Kenya, fedha zinazotumwa na Wakenya walio ughaibuni ziliongezeka hadi shilingi 48.1 mwezi wa Machi mwaka huu, ikiwa ni ukuaji wa asilimia 15.5 kutoka shilingi bilioni 41.7 zilizoripotiwa mwezi uliopita. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Na tukiachana na